Endelea na darasa yetu katika kitabu Shi'atu Shaitan cha Sheikh Abu Abdullah Muhammad Ibn Said Raslani hafidhahu Allah Ta'ala. Anasema Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala, wama ya'taqiduhu shi'atu, na yale wanayoyaitikadi Shia, min kufri sahabati, katika kuwakufurisha maswahaba, wariddatihim, na kuritadi kwao, wa khiyanatihim, na khiana yao hao mashia, la yuhsihi kitabun wala kutubun, hayathibitiki kwa kitabu kimoja wala vitabu vingi. Matusi yao kwa maswahaba na kuritadi kwao na khiana zao, ukiviandika havijai kitabu kimoja wala vitabu vingi, kwa maana maandiko yapo mengi kabisa yenye kunukuu juu ya mambo haya, itikadati za mashia. Fatilka aqidatuhum, hiyo ndiyo aqida yao. Wama yuallimuhum iyyahu ayatuhum, na zile ambazo zinawafundisha wao aya zao. Sawa, kwa sababu mashia wanadai wana Qur'ani yao, wana ayati zao, kadhalika hata hizi aya tunazozitumia sisi wao wana tafsiri vingine. Mahali ambapo mathalan labda anasifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wanamweka Ali. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo aya zao zinavyowafundisha. Wa amma la'anuhum lisiddiqi, ama kulani kwao lisiddiqi, kumlani Abu Bakar, wal Faruq, na kumlani kwao Umar, walisairil umma, na kulani kwao baki ya umma. Fahuwa mimma, nayo ni katika yale ambayo yataqarrabuna bihi ila rabbihim, wanajikurubisha kwayo ila rabbihim, kwa Mola wao. Kwao hiyo ndio ibada. Bizamihim, lakini kwa madai yao. Wao wanaona kwamba sisi kwa kuwatukana maswahaba tunapata ujira. Ni kama vile ambavyo leo ukimwambia mtu wa maulidi, bwana acha hiyo ni bid'a, hawezi akaacha, inakuwa ni vigumu kwake kuacha, kwa sababu anaona ile ni ibada na anajikurubisha kwa Allah kupitia ibada ile. Hali kadhalika mashia wao kuwatukana maswahaba hawawezi kuacha, kwa sababu wanajua hiyo kwao ni ibada, wakifanya vile wanapata thawabu. Kwa hiyo ila rabbihim mimma yataqarrabuna bihi ila rabbihim, ni katika mambo ambayo wanajikurubisha bihi kwayo ila rabbihim, kwa Mola wao. Bizamihim, lakini kwa madai yao wanapodai. Fil ashari, wanajikurubisha katika kukesha, sawa, katika kukesha kwao. Watawafi, na katika kutufu kwao. Haula albaiti, kutufu kwenye alkaaba. Wa fi salawatihim, na katika swala zao wanawatukana maswahaba, na hivyo wanaona kwamba ndiyo kujikurubisha kwa Mola wao tabaraka wa taala. Wa duau la'ni shaykhaini, na dua ya kuwalani mashekhe wawili, akikusudia Abubakar na Umar. Wabnataihima, na watoto wao wawili. Wabnataihima, na watoto wao wawili, yani mtoto wa Umar na mtoto wa Abubakar. Dua zao za kuwalani mashuhurun, dua zao ni mashuhur indahum, kwa wao. Wawassa bihi a'immatuhum fihi, na wakausia kwa hizo dua a'immatuhum, wanawachuoni wao, maimamu wao, fihi, ndani yake. Sawa, wa fihi, na ndani ya hiyo dua. Allahumma, ewe Mola wangu, salli ala Muhammadin, msalie Mtume Muhammad, wa ali Muhammad, na watu wa Muhammad, wal'an, na walani, ewe Mola wangu walani sanamai Quraishin, masanamu wawili wa Kiquraishi, wajibtaihima, na masanamu mawili au wachawi wawili au mashaitani wawili. Aljibt, sawa, inawezekaje kwa maana ya masanamu Kwa maana wachawi, kwa maana mashaitani. Kwa hiyo uwalani hawa mashaitani wawili au wachawi wawili au masanamu wawili pia. Wataghutaihima, na uwalani hao mataghuti wawili Abu Bakar na Umar. Wa ifkaihima, na uzushi wao. Wa binataihima, na mabinti wao wawili pia uwalani. Yani anakusudia Aisha wa Hafsa, walani Aisha na Hafsa, alladhaini ambao khalafa amraka, hao masanamu wawili Abu Bakar na Umar ambao khalafa amraka, wamekhalifu amri yako, wa ankara wahyaka, na wakapinga wahai wako, wajahada in'amaka, na wakapinga neema zako, wa asa rasulaka, na wakamuasi mtume wako, waqalaba dinaka, na wakabadilisha dini yako, waharrafa kitabaka, na wakapindisha kitabu chako, waharrafa kitabaka, na wakapindisha kitabu chako. Kwa hiyo hii ni dua ambayo wanaiomba wao, ndani yake kuna kuwalaani Abu Bakar na Umar na watoto wao wawili, yani Aisha na Hafsa, ambao ndio mama zetu sisi, wakeze wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ila akhiri hadha ad-du'ai al-khabith, mpaka mwishoni mwa hii dua chafu khabith. Wa sanama Quraishin, na waliposema masanamu wawili wa Quraishi, inda Shia, mbele ya Mashia, huma ni Abu Bakar wa Umar, ni Abu Bakar na Umar ndio wanaokusudiwa, ndio masanamu wawili. Wa awwalu kuffarin fil madhhab ar-rafidhi, na kafiri wa kwanza kabisa katika madhhabu ya kirafidha ya kishia, huwa awwalu man amana bi rasulillah, huyo wa kwanza kabisa ambaye ni kafiri katika madhhabu ya kishia ndiyo mtu wa kwanza kabisa kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam kama anavyoelezea wanawachuoni, mtu wa kwanza kumwamini Mtume katika wanawake ni nani? Mke wake Khadija. Katika wanaume watu wazima Abu Bakar. Katika wanaume watoto nani? Ali. Kwa hiyo Abu Bakar ndiyo mtu wa kwanza kabisa kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa kwa Shia huyo ni kafiri. Wahajara ma'ahu, na huyo mtu wa kwanza ambaye mashia wanamtukana ni kafiri ndiyo ambaye amehama pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, idh huma fil ghar, wakati wapo kwenye pango wanafukuzwa, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abubakar wakaingia kwenye pango wakajificha. Abubakar anamkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mashia wanaona kwamba huyu ni kafiri, mtu ambaye amehama pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana mulaziman lahu, na alikuwa Abubakar ni mwenye kulazimiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma kana khalifatahu, kisha akawa Abubakar ndiyo khalifa wake Mtume sallallahu alayhi wasallam baada mautihi, baada ya umauti wake. Thumma dufina ma'ahu, kisha akazikwa pamoja na yeye. Wa huwa Abu Bakrin, naye ni nani? Abu Bakar. Lakini mashia wanaona mtu huyu ni kafir. Wathani al-kuffari, na kafiri wa pili fi al-madhhab ash-shi'i, katika madhhabu ya kishia, huwa Umar. Kafiri wa pili ni Umar al-Faruq al-khalifatu athani, ambaye ni khalifa wa pili, alladhi ambaye kana mulaziman, alikuwa ni mwenye kulazimiana lirrasuli sallallahu alaihi wasallam fi hayatihi, alikuwa ni mwenye kulazimiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake. Wa baada mamatihi, na baada ya kufa kwake Mtume, dufina bijanibihi, alizikwa pembeni mwake Mtume, Abu Bakar, Umar. Thumma ba'da hadhaini, kisha baada ya hawa wawili, kullu sahabiyin, kila sahaba, baada mauti rasuli, baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuwa indahum, basi huyo sahaba mbele ya mashia kafirun murtaddun, ni kafir murtad. Warawa al-Kulaini fil Kafi, na amepokea al-Kulaini fil Kafi anasema kana an-nasu ba'da rasulillah, walikuwa watu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ashaba riddatin illa thalatha, wote walikuwa ni ashabu ridda, ni wenye kuritadi isipokuwa watu watatu, Abu Dharr wa Salman al-Faris wal Miqdad. Hao watu watatu ndio Waislamu mbele ya Mashia, waliobaki wote katika maswahaba ni kuffar. Rawa al-Majlisi, amepokea al-Majlisi min kitabi al-Halabi, katika kitabu al-Halabi Taqribul Ma'arif, kitabu chenyewe kinaitwa Taqribul Ma'arif. Amepokea nini? Riwayatan, amepokea riwaya ana Ali ibn al-Husayn, kutoka kwa Ali ibn al-Husayn annahu suila an Abi Bakr, kwamba yeye aliulizwa kuhusiana na Abu Bakar wa Umar na Umar, faqala, akasema Ali ibn al-Husayn akasema kafirani, huyo Abu Bakar na Umar ni makafiri wawili. Ali ibn al-Husayn ni imamu wangapi? Zainul Abidin, ndio hiyo. Tayeb. Na ni katika maimamu wa Ahlus Sunnah wal Jamaa, Zainul Abidin. Anasema aliulizwa Ali ibn al-Husayn annahu suila an Abi Bakar wa Umar faqala, akasema kafirani, hao ni makafiri wawili. Kafirun man ahabbahuma, na ni kafiri mwenye kuwapenda. Kwa hiyo sisi Ahlus Sunna kwa kuwa tunawapenda Abu Bakar na Umar, na sisi pia ni makafiri. Tunaelewana jamani? Aiywa. Kwa hiyo mathalan wewe unaonaje matangamano yako wewe na Mkristo, mtu ambaye si Muislamu? Natangamana naye lakini unajua huyu ni, yani unakuwa na tahadhari naye kwa sababu unajua huyu si katika sisi, ni kafiri huyu. Kwa kuna vitu unakuwa navyo makini kuhusiana na yeye, usivuke mipaka ya kisheria. Sasa hivyo ndivyo wanavyoishi mashia na sisi. Wale ni makafiri, yani wao wanatuona sisi ni makafiri, kwa hiyo wanakuwa na mipaka. Bali ikipatikana chansi wanafanyaje? Wanakuangushia ukuta au wanakupiga teke, unaangukia kwenye nini? Kwenye bahari au kwenye bonde, ili kupoteza ushahidi. Kwa hiyo kuweni nao makini, msiseme kwamba ni jamaa zetu, rafiki zetu, kuweni nao makini. Kisha akasema wa fi riwayati Abi Hamza Athumali, katika riwaya nyingine ya Abu Hamza Athumali anasema kafirani, huyo Umar na Abu Bakar ni makafiri wawili. Kafirun man tawallahuma, na ni kafir mwenye kuwapenda. Waqala al-Majlisu kadhalika, akasema al-Majlisi akasema al-akhbaru ad-dallatu ala kufri Abi Bakr wa Umar, habari zenye kujulisha juu ya ukafiri wa Abu Bakar na Umar, wa adrabihima, na mfano wao hao wawili, wa thawabi la'nihim, na thawabu za kuwalani hao, walbaraati minhum, na kujiweka mbali kutokana na hao, aktharu ni nyingi, min an tudhkara fi hadha almujallad, kuliko kutajwa katika mujalladi huu, au fi mujalladatin shatta, au kuliko kutajwa katika mijalladi mbalimbali. Manake habari zilizokuja zenye kuonyesha ukafir wa Abu Bakar na Umar na maswahaba sawa, wa adrabihima, na mfano wa hao Abu Bakar na Umar, kwa maana ya maswahaba, habari zilizokuja juu ya kuonyesha ukafiri wao na habari zilizokuja zikionyesha juu za thawabu za kuwalani hao na kujiweka mbali, habari hizo zipo nyingi, huwezi ukazijaza kwenye mjaladi mmoja wala kwenye mijaladi tofauti tofauti huwezi ukazijaza, manake zimekuja kwa wingi, matusi yapo mengi, hayaenei kwenye mjaladi mmoja wala mijalladati.